Sema kuna hii tabia kina mama wengi huwanyanyua watoto wao kwa kuwaning'iniza mkono, kuna hatari yoyote kwenye hili?
Hatari ipo, na kama alivyosema kwamba hiyo dislocation hiyo, unapomning'iniza mtoto tu, ni kweli njia za kubeba mtoto, na ni kweli inaweza kutokezea dislocation kwa sababu mtoto bado ile mifupa yake na zile ligament zake na zile tendon zake bado hazijawa matured vizuri, bado ziko weak. Kwa hiyo ni rahisi unapomnyanyua akapata dislocation kwa sababu bado mwili wake bado haujawa strong enough.
Na. Ndio. Ndio.
Mtoto bado yupo kwenye ukuaji kama walivyosema, na viungo vingine bado vipo kwenye ukuaji mpaka akiwa ni wa kike miaka 16, akiwa ni wa kiume mpaka miaka 18 ndo anafikia ile skeletal maturity, kwamba kitaalamu kwamba hakui tena tuseme kwenye mifupa, lakini sio kwamba manake hakui haiwi tena mirefu.
Ndio. Naam. Ndio.
Ile mifupa inakuwa tayari imeshafunga yale maeneo yanayokuwa, lakini umri unapoendelea bado kunakuwa na chance ya ile mfupa kuweza kuwa na strength au quality au bone density bado inakuwa mpaka afike miaka 30.
Naam. Naam.
Kwa hiyo miaka 18 ni mwisho wa ukuaji wa urefu, lakini mifupa bado inaendelea kuimarika mpaka mtu anapofika miaka 30.
Naam.
Yani kuimarika kunaendelea, lakini ukuaji kuwa mirefu kuna miaka 18 inaishia, lakini kuimarika mpaka 30.
Ndio.
30 pale mpaka 40 ita maintain pale pale kwenye kuimarika, lakini baada ya hapo inapokwenda juu zaidi sasa haimariki tena, bali inaanza kushuka chini, kitaalamu kwamba tunaita degeneration period, kwamba mifupa inaanza automatically tu inaanza wenyewe kuja chini, kwa hiyo linaanza ku decline automatically kabisa.
Yaani grafu hapo linaanza kudecline tena. Naam.
Kwa hiyo ndio maana kwa watoto, kwa sababu structure zao, miili yao bado haijawa strong enough, kwa sababu hawaja attain ile maturity age. Kwa hiyo ni rahisi unapomnyanyua akapata dislocation au akapata tatizo jingine.
Ndio.
Kwa hiyo tuwe makini katika hilo.
Ndio. Sawa sawa. Asante sana, nadhani ashalisikia jibu.